Meneja wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la SallamSk ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na ishu nzima ya soko la muziki nchini Tanzania kwa kuweka wazi kwamba Tanzania ina wasanii wazuri sana, lakini changamoto kubwa ipo kwenye swala zima la uongozi ambao unawaongoza wasanii. Lakini pia amegusia swala zima la mgawanyiko wa majukumu katika kazi ya sanaa kati ya msanii na management. Kidogo kwa Tanzania kuna changamoto sana, lakini pia hata sheria ya kumlinda mwekezaji pia ina changamoto kwa hapa Tanzania, haswa kwenye soko la muziki. Kupitia akaunti yake ya Twitter, SallamSk ameandika ujumbe huu hapa: Tanzania kuna wasanii wengi wazuri tu, kuna uhaba wa management inayojua muziki, elimu kwa wasanii kujua umuhimu wa management na sheria inayomlinda investor. Muhimu kabisa kila mtu kujua jukumu lake na maamuzi yawe ya timu, sio ya mtu mmoja mmoja. Akeka hashtag happy holidays. Melewa, huo ndio ujumbe wa SallamSk kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter akizungumzia ishu nzima ya soko la muziki kwa hapa Tanzania. Anasema kwamba Tanzania kuna wasanii wazuri sana, lakini tatizo moja lipo kwenye management. Watu kwenye management hawana watu sahihi ambao wanaojua muziki. Yaani wasanii management zao watu wengi hawajui muziki. Lakini pia sheria za kumlinda mwekezaji, kwa sababu mtu anapowekeza kwako mwisho wa siku anategemea apate faida. So inategemea, unakuta msanii unakuwa naye kwa muda kadhaa kabla pengine hujarudisha faida yako, msanii anaondoka. So pengine inapelekea watu kushindwa kuinvest pesa nyingi sana kwa msanii kuhakikisha kwamba anasogea mbele. Lakini pia SallamSk amegusia hapa mgawanyiko wa majukumu katika management, na usio maamuzi yapo kwa msanii peke yake au kwa mtu mmoja kwamba mimi ni bosi bana, nimeamua ufanye hivi. Inabidi team as team iamue kwamba wimbo huu sasa hivi utoke, swala hili sasa hivi msanii alifanye, swala hili asilifanye. So ni kitu ambacho kinapaswa kuzingatiwa sana kwenye management ya msanii, na ili msanii aweze kufika mbali zaidi, basi lazima utawala na msanii husika wawe na ushirikiano mzuri kuhakikisha kwamba kazi za msanii zinawafikia watu katika muda sahihi na katika mileage ambayo wao wamepanga kuifikia.